Siku ya leo, siku ya posta duniani, katika mkoa wa Mtwara, tumeungana na wenzangu wa Tanzania nzima na dunia kwa ujumla kuadhimisha siku hii adhimu. Sisi shirika la posta mkoa wa Mtwara kwa leo tumejidamsha asubuhi kwa ajili ya kushirikiana na wenzetu kwa kwenda hospitali ya Likombe, ambako pale ndio hospitali yetu kubwa kwa mkoa wetu wa Mtwara kwa ajili ya upande wa uzalishaji, hasa ukizingatia na siku yenyewe ya leo ambayo tunakumbuka siku yetu kama ya kuzaliwa, ambayo kiposta kwa shughuli zake. Kwa hiyo ikabidi tuchague katika hospitali hiyo. Katika hospitali hiyo tulichagua kuanza kufanya usafi katika eneo mbalimbali yanayounga hospitali hiyo, na baada ya hapo tuliweza kuwapa chochote tulichojaliwa, ikiwa ni kurejesha katika faida tunazozipata ndani ya shirika la posta kwa wamama na watoto waliozaliwa na watoto ambao kwa sasa wameshazaliwa ila kama wana changamoto mbalimbali wanaendelea kupata huduma pale. Shirika letu pia hatukuishia hapo, tuliona pia tuna wahitaji wengine ambapo wako katika gereza letu la Lilungu. Tuliweza kufika pale na kuwapa chochote kile tulichojaliwa. Lakini tukawiwa pia kuonekana kwamba hiyo bado tuliona kama bado haitotosha kwa furaha tulionayo kwa siku ya leo, tukalazimika pia kuja kupata chakula cha mchana na watoto wenye mahitaji maalum katika kituo chetu hapa Magomeni, ambapo tumepokelewa vizuri na tumeweza kuwapa zawadi mbalimbali na kula nao chakula cha mchana na kupata nao muda wa fursa wa kupata densi la pamoja. Hii vijana wetu wanakuwa wanaibuka na wanafurahia yale ambayo tunalenga kama shirika. Kwa nini tumefanya yote hayo? Kwa upande wa hospitali ya Likombe, wale wanaokuja ni wateja wetu wapya. Upande wa magereza, wale ni ndugu zetu na ambao wapo na ni wateja wetu wengine waliokuwepo pale, lakini kwa sasa kuna baadhi ya vitu wanaweza wakashindwa kuvifanya kutokana na sheria na taratibu wanazoendelea nazo katika gereza. Lakini tukaona na nini, kwa nini pia twende kwa watoto yatima? Watoto yatima ni wahitaji, tumelazimishwa na tumehimizwa katika upande wa dini zote kuwahudumia na kuweza kuwapa faraja. Na sisi tukaona tukiwapa faraja, na ambao pia hawa ni wateja wetu watarajiwa, ambao kwa baadaye shirika ambalo kwa sasa linatoa huduma zake kidijitali, ambalo linatoa huduma zaidi ya barua, kwa maana kwamba linatoa katika nyanja ya kiuchumi, linatoa katika nyanja za kiafya, shirika kinatoa tena kuunganisha kibiashara, na shughuli zingine mbalimbali ambazo shirika linaungana katika kipindi hichi cha teknolojia kwa hizo kutoa huduma zake kiteknolojia. Na leo pia katika upande wa makao makuu tunazindua Posta Kiganjani, ambayo hii itatoa huduma zake kwa kutumia platform ya simu za kiganja, ambazo hizi zitaturahisishia na tutatuwezesha kuweza kuwafikia wateja wengi zaidi mpaka huko vijijini.
Tunashukuru kwa siku ya leo kwa kuwapokea wageni kama nyinyi. Yaani tupo na furaha sana na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi mlizotuletea. Yaani leo tupo na furaha, yaani tunajisikia yaani sijui kama tupo wapi sijui. Yaani wana kaka nyinyi wa posta, tunaendelea kwa siku yenu ya leo ya kuzaliwa. Yaani muendelee na muendelee zaidi na watu tuzidi kufurahi kwa wote kwa pamoja. Yaani furaha zizidi kuongezeka, yaani zipite hapa.
Kwamba hiki mlichokifanya hiki mmeugusa moyo wa Mungu, na hii kuonesha kwamba nyinyi si tu kupeleka barua na kufanya shughuli zingine za kuingiza kipato, lakini pia mnakumbuka kwamba kuna jamii ambayo inawazunguka na inawategemea kiasi kwamba mnatakiwa mwahudumie hiyo jamii. Kwa hiyo kwa jinsi nawashukuru sana kwa sababu mmekumbuka jamii ya watoto yatima, na hiki mlichokifanya kwamba mmemkopesha Mungu na si mwanadamu, na bado tutaendelea kuwaombea ili Mungu aendelee kuwawezesha, aendelee kuwakuza zaidi. Leo hii mmetuambia kwamba mna matawi kama 600,000, 670,000 na ngapi sijui,
670,000. 670,000.
670,000. Kwa hiyo ninachoamini kwa haya ambayo mnayafanya, Mungu ataendelea kuwainua zaidi, mtafika zaidi ya hapa, kwa sababu mmemfanyia Mungu na sio mwanadamu. Nakumbuka kwamba Nyinyi pia ninaamini kama posta mtakuwa mabalozi kwa wengine, kwamba kuna watu wengine wana uhitaji wa namna hii, wao pia wanatakiwa kufanya.